Yes, moja kwa moja kutoka Mbagala Zakhiem ambapo Young Africans wanaanza hamasa zao kuelekea mechi yao ya kimataifa dhidi ya TP Englebert Mazembe. Tuko leo na mwalimu Yanga ambaye naye amekuja kutoa shout, amekuja kuwa sehemu ya hamasa ya timu yake wananchi, na akiwa na uzi mpya na maridadi kabisa chini ya udhamini wa mdhamini wao mpya, alikadhalika uzi unameremeta. Mwalimu, kwanza kabla tujaenda kumwangazia Englebert Mazembe,
Mwambie Kivoice achukue juu mpaka chini.
bwana, tumpate mwalimu juu mpaka chini, juu mpaka chini, ehe, namna hiyo. Yes, sasa nataka twende moja kwa moja kabla tujamchambua kiundani TP Englebert Mazembe, tueleze swala hili la hamasa unaichukuliaje? Kwa sababu mwanzo ilikuwa kama wananchi mnajivuta hivi kuingia mtaani kama wanavyofanya watani zenu Simba Sports Club. Safari hii umeipokeaje hii?
Kwanza hii ni tofauti na Simba. Yaani anatakiwa kufahamu hii tofauti na Simba. Hii hapa mashabiki wa matawi wameita viongozi, wanataka badilishane kama mambo ya kijamii. Hii sisi ni Yanga, ni familia moja. Kwa familia wanakaa wanajadiliana kuhusu mechi ya Jumapili. Sisi hatufanya hamasa brother, nataka ufahamu. Timu ambayo inaongoza kuingiza mashabiki kutoka Tanzania bara ni Yanga ndani ya miaka 4 mfululizo. Yaani hamna mtu ambaye tena anaspika akamwambia mashabiki uje uwanjani, hapana. Hawa wanajua ladha ya mpira wa Yanga. Yaani barani Afrika timu ambayo inacheza mpira bora kwa sasa hivi Yanga peke yake. Duniani ziko mbili, Yanga na Man City peke yake. Kwa watu hao wanafahamu ladha. Hao hawezi kumhadisia eti Dickson Job huku mtaani wakati wanajua ladha yake. Hawezi kumwambia Aziz Ki wakati wanajua ladha yake. Kwa sisi tumekuja kikao cha familia, tunakuwa tunabadilishana mawazo kwa ajili ya mechi ya Jumapili. Mechi ya Jumapili ni mechi ni muhimu mno. Sisi wana Yanga ukituambia kati ya Pepo na Jumapili kumuua Mazembe, tuwachagua kumuua Mazembe. Na unasema wewe astakafu, lakini tunazungumza ukweli.
Astaghfirullah.
Yaani mechi ya Jumapili ni muhimu kuliko chochote, kuliko chochote. Mazembe tunataka tumwambie katika hizi ya Tanzania, mwanaume yuko mmoja peke yake katika hii nchi ambao ni Yanga. Hawa Mazembe wana utaratibu kutaka kutuzoea, lakini nataka niwaambie hivi, Mazembe wanakuja ni giant, ni watu wakubwa barani Afrika. Lakini sasa tuambie sisi ni wakubwa kuliko nyie. Sisi tumecheza mashindano ya kimataifa kuliko nyie. Mashindano ya kimataifa Yanga amecheza mashindano ya kimataifa kuanzia hizi hatua. Tumecheza karibia mechi 300 na kadhalika. Mazembe hao karibia mechi 200. Kwa ukubwa, kwa ranki wako juu. Lakini miaka hiyo sasa hivi nazungumza on pitch sasa hivi barani Afrika sisi Yanga ndo tunaongoza. Yaani ukichukua zile point ambazo tunachukua, ukichukua AS Vita ambayo inaongoza ligi na Mazembe ambayo nafasi ya 4 barani Afrika, unachukua AS Vita ya kwanza, ya pili Yanga. Kwa sisi hadi national kwa performance ya ndani ya uwanja tumewazidi. Kwa sisi lazima tuthibitishe. Na mashabiki wa Yanga wanafahamu kabisa kwa Yanga inacheza mpira mzuri, lakini wana Yanga wanataka nini? Matokeo. Na sisi tumesema mechi ya Jumapili hatuendi kuangalia mpira, tunaenda kushangilia mwanzo mwisho. Tunaangalia pale Mazembe hawachomoki Jumapili. Watakuja hapa. Wao watoto wa Kiswahili, lakini sisi watoto wa mjini. Tuko mjini kabla ya chipsi, tuko mjini kabla ya lami.
Mwalimu,
Sisi ni watoto wa mjini. Wapite kokote, Jumapili wachomoki pale.
nataka hapo hapo kwa Mazembe. Umezungumza vizuri kwamba Mazembe wana utaratibu wa kutaka kuwazoea. Mimi nakukumbusha sio kwamba wanataka kuwazoea, tayari wameshawazoea. Mmekutana naye mara mbili na zote amekupasua. Haikupi mgagasiko kuelekea kwenye mechi hii ya tatu?
Anatakiwa ufahamu hii 2000 na unazungumzia 2016 17, si ndio? Yanga ile sio Yanga hii kaka. Yaani ukichukua kucompare Yanga hii ya sasa hivi sio Yanga ile. Yanga hii na MVP wa 4 duniani hakuna. Yanga hii na unbeaten na bana 9 hakuna. Yanga ile ilikuwa inapiga mpira mkubwa sana chini ya Hans Poppen, si ndio? Na tulifungwa, lakini sio Yanga hii. Yanga ile ambayo unasema brother, nakumbuka kipa Munishi, namba 2 Juma Abduli, namba 3 ndio nakwambia, namba 2 Juma Abduli, namba 3 Mbuitize, namba 4 Kevin Onda, namba 5 Bosu, namba 6 Kamusoko, namba 7 Deus Kaseke, namba 8 nazungumza Nyonzima, namba 9 Ngoma, namba 10 Chirwa, namba 11 acheza Maazi hapa Taifa.
Hapo naizungumzia Yanga kampa kampa tena. Yanga ya Manji.
Yanga ile sasa chukua sasa ile, afu compare na hii. Una Shabani Juma beki mbili barani Afrika na mwaga maji zaidi ya majani ya Wasco. Una Joyce Lomalisa namba 3 mwenye udambu dambu wake. Una pale una beki bora sasa hivi ambao ligi kuu Tanzania bara Dickson Job. Alafu namba 5 mzee baba una nani, yani Kibanga la Kasrum MVP wa Bongo. Umeelewa? Namba 6 brother, nakwambia ukweli. Namba 6 pale una udambu dambu kabisa mzee baba na Dr. Ali Aucho MVP kutoka Kampala kule Uganda. Si unanielewa? Alafu namba 7 huku mzee baba una Jesus kwa pele Morocco Isco kutoka Kongo. Namba 8 pale una Shua Boy, Baba Alcantara, Mama Shavi. Udambu udambu duniani.
Kalaba pale, Kalaba Jumapili, Kalaba kama angalia Kalaba atawekwa mfukoni. Duniani ndio ipo pale kati mzee baba. Namba 9 na Fiston Kamari ni MVP kutoka Kongo kuna dadake. Namba 10 na Aziz Ki Messi mweusi mguu wa kushoto pesa mguu wa kulia dhahabu. Namba 11 mzee baba anatusila Kisinda anakimbia kama master mzee baba, anakimbia kama upepo anatisha kama njaa. Ndio namba 11. Kikosi hiko compare na kocha mwaka 2015 16. Nani ataanza kwenye kikosi hiki? Yaani kikosi hiko na kabla hata kwambia kikosi hiko chukua wale wachezaji wale afu waingize kwenye kikosi hiki, nani anaanza?
Zama zimebadilika.
Brother, zama zimebadilika na mpira umebadilika. Nimekwambia hivi, Mazembe ile ambayo unasema wewe, ambayo ilikuwa tishio, Mazembe hii sisi tunamwacha Mukoko Tonombe kule Mazembe anaonekana lulu. Yaani Mukoko Tonombe anatoka Yanga na alia ananyima na Kibangala kule Mazembe anaonekana lulu. Si unanielewa, unanielewa? Kalaba mwenye miaka karibia 10 anacheza pale, unakutana na fundi Sure Boy, ndio utajua mwanaume Sure Boy kiungo mamia anafanya nini. Utaona pale kwa Mkapa. Nakwambia hivi, Jumapili Mazembe achomoki. Nimeona mechi ya Libamako, nimeona mechi zao za friend match kwa sababu Mazembe mara mwisho kucheza ligi kuu ni tarehe 27 mwezi wa 12 mwaka jana. Wako nafasi ya 4. Sio kama siwafuatilii, na wafuatilia kwa Mazembe kwa Mkapa kwa Yanga hii ambayo tunasema anacheza pira nini? Pira nyama choma, hii pira zile nyota 5 hawachomoki. Blaza anapigwa Simba sehemu za Mazembe. Simba anapigwa pale na anaingia na mbwa zake, anaingia na paka zake, si na nini? Anauliwa Simba sehemu za Mazembe.
Mimi nataka tubaki hapo. Tubaki hapo. Mazembe huyo tunayemzungumzia hapa, Yanga tunakumbuka kwenye michuano ya kimataifa amekuwa na mwanzo mzuri kwa maana ya hatua za awali. Lakini kwa mara zote Yanga tulipomtazamia aje kutufanyia makubwa kwenye dimba la Mkapa, alishindwa kututoa kimasomaso. Safari hii una uhakika utaweza kuvuna alama na kurejesha msimu uliomalizika na msimu huu kuanza. Mara zote tulipotegemea dhidi ya Al Hilal, hata msimu ulioisha dhidi ya Nigeria wale mlishindwa kufurukuta. Safari hii mbele ya Mazembe unaiona nafasi ya Yanga ni kubwa kiasi gani?
Kwanza utaratibu nataka tuambie jamii wafahamu. Ukichukua hii miaka mitatu, wewe unafahamu kwa nini CAF ameruhusu full house sasa hivi? Full house kwa sababu gani? Kuanzia miaka mitatu kuchukua 2019 mpaka mwaka 2021 duniani kulikuwa kuna corona. Ligi mbili kwa zinacheza tu brother. Yaani Tanzania na Burundi. Ndio maana hata Pierre Nkurunziza hayati, si ndio? Alifariki kwa ajili ya corona. Umeelewa? Hizo timu ambazo wanafunga kwa Mkapa na hizo timu upande wa pili. Brother kwa wanafunga kwa corona, si ndivyo? Sasa hivi wafunge watu. Sisi tumesema kipindi kile wanakuja Liverpool. Hatujapa corona. Watu wanakuja kwa corona, sisi hatukuwapa corona. Sasa hivi CAF ameruhusu full house, si ndio? Hawa mara mwisho Mazembe tumeona amecheza na Simba Day pale, amempiga Simba goli 1-0 blaza. Umeelewa? Tumeona mpira wao na tukachukua Yanga sasa hivi na mpira wa Mazembe. Angalia mechi ya Bamako na Mazembe kama umeangalia. Ukiangalia utakuta Yanga ina quality bora kuliko Mazembe. Sisi kwa sababu tunaenda pale tunaheshimu kitu kimoja. Kwa sababu wao ni wakubwa, si ndio? Wana vikombe vitano vya CAF, si ndio? Shirikisho pamoja na Kabi. Tunafahamu kwa sababu ni mkubwa ambao katika leo katika renki ya CAF wako nafasi ya 7, si ndio? Tunaheshimu historia yao. Lakini tukizungumza current performance, Yanga ni bora kuliko Mazembe. Ukichukua mchezaji mmoja mmoja, Yanga ni bora kuliko Mazembe. Nakupa mfano. Kennedy Musonda Mazembe alikuwa anamtaka. Tukaenda gombana naye, tukaweka milioni 350 tukachukua Kennedy Musonda. Wao wakashindwa. Wakaenda kumpata mtu anaitwa Alex Ngoga kutoka Nkana Devils mwenye goli 6. Kama Mazembe angekuwa wako vizuri kiuchumi, wangemchukua Kennedy Musonda. Kama Mazembe angekuwa vizuri kiuchumi, wasingemchukua Mukoko Tonombe. Yaani Mukoko Tonombe kwetu si hana nafasi, kwao anaonekana lulu. Unaelewa sio hapa? Yaani ukichukua wachezaji mmoja mmoja kati ya Yanga na Mazembe, Yanga unapata quality bora. Shabani Juma namba 2 national team ya Kongo. Yaani Kibanga ameenda mpaka mashindano ya Qatar kwenda kombe la dunia. Umeelewa? Tunazungumza quality. Sisi tuna quality bora kuliko Mazembe. Chukua mchezaji mmoja mmoja wa Mazembe na Yanga, tukompe nani ni bora. Sasa tumesema pamoja na ubora wetu, ni lazima mashabiki twende uwanjani. Lazima tuwatoe watu mtaani waende wapi? Uwanja. Hii burudani ambayo tunapata sisi na hao wengine wapate. Si umeelewa? Kuna utaratibu sasa hivi unafanyika sasa hivi. Watu wanakata nyaya, watu hawaoni majumbani, si ndio? Sasa huko Dar es Salaam unashindwa kwenda kwa Mkapa. Huko Dar es Salaam unashindwa kwenda pale kiingilio shilingi 3000. Ni lazima tuambie watu waende nini, twende uwanja. Na mimi nakuhakikishia hawa wana Yanga wanajua kweli mpira. Yaani wana Yanga wanafahamu mpira kuliko watu wote. Brother, mimi nakwambia Jumapili ni siku ya ibada. Nakwambia Jumapili siku ya ibada. Hawa wana Yanga wataenda kanisani, wataenda kuiombea. Na viongozi wa dini wataenda kanisani wataiombea. Tunaenda na ushindi. Ikifika saa 4 asubuhi unifuate uwanja Taifa, utakuwa watu washakanyagana mechi saa 1. Na kuhakikishia saa 4 asubuhi uwanja ushajaa watu wanakanyagana. Mechi ya mwisho Mazembe watu walijaa saa 1 asubuhi. Hii mechi kwa sababu ni kubwa na barani Afrika nafahamu kwamba timu kubwa zinacheza, ni lazima watu tujaze uwanja. Na kujaza uwanja maana yake nini? Mashabiki hao wachezaji wanapenda hizi furaha zetu sisi mashabiki pale kuona uwanja. Na hilo ndio jambo la msingi ambao umeniacha mimi, nimeacha kazi nimekuja katika hii. Tunafanya hili jambo. Wana Yanga tutaenda kule kujaza uwanja na CAF ndo atathibitisha katika nchi hii au barani Afrika timu gani ambayo ina mashabiki we.
Kwa ligi Tanzania bara tushathibitisha hamna ambaye anatufikia. Yaani sisi tuko next level, au wengine wako baba level. Yaani sisi tuko juu zaidi kuliko timu nyingine. Lakini tunaenda kimataifa. Tunaenda kuweka rekodi na jina letu tutaandika kwa wino wa dhahabu. Kwa Yanga ndio timu ya kwanza barani Afrika watu kujazana ndani ya uwanja, nje ya uwanja na wanakanyagana. Jumapili tunaenda kutimiza hilo. Tunaenda kutimiza hilo, lakini cha msingi kuliko lote ni lazima Mazembe anakufa hizi. Kaka, mimi ni mtoto wa kwanza brother, anakufa hizi. Brother, narudia mara mwisho, anakufa hizi. Achomoki Mazembe.